Mpira sasa hivi unachezwa, kuna mchezaji gani ukimtizama wewe unasema da, anakukumbusha hata wakati wako, hata kama sio nafasi yako, hata kama apigi mashuti kama BABI wala apigi mashuti kama Bala akiwa Zanzibar, lakini unasema bah, mimi nikimwangalia yule ananikumbusha, hata asipocheza kama Yesu Mungu amemweka Bala kimoja tu Zanzibar, lakini anavyocheza na kukumbusha kitu kwa tunacheza.
Kama hivi.
Ni nani na kwa nini? Daktari Khalid Aucho. Kwa nini?
Hata yani sio mimi, hata watu mtazamo wao, the way anavyo play body, watu wanasema bwana huyu anacheza kama BABI, lakini yeye kuna vitu anakosa tu kwamba yani game anaicontrol yeye kwa muda mrefu, kwa sababu hana countering, kwa sababu nimeangalia hana power ya miguu, kupiga hawezi, ku switch the ball sio sana, yeye ni short pass, team ikapush, sometime pressing, power strong, lakini shooting hana.
Unafanana kweli, mwili mguu kushoto.
Lakini the game playing ambayo ilikuwa na yeye ndio ilikuwa game yangu mimi wakati niko Yanga pale. Nikitaka mimi team na control, let's play na play, let's push hivyo, lakini mimi niko na vitu vya ziada na shooting, penetration pass, free kicks, corner, sasa nilikuwa napiga mimi, lakini vitu hivyo hana. Yeah, Aucho.
Bwana mtazamaji, kocha wa Master Rim, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania na amecheza timu zote za taifa unazojua wewe, kuanzia kwenye youth, amecheza timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Zanzibar Heroes, lakini amecheza klabu ya Yanga, Mtibwa na ameenda hadi ng'ambo na akiwa kwenye kingo za ubora. Dabi haijapigwa jana, kila mtu anatoa maoni yake. Wewe umecheza Simba, umecheza Yanga, kumradhi, umecheza Simba,
Unacheza Simba?
umecheza Simba, umecheza Yanga, nasema sio Simba, umecheza Yanga, lakini umecheza Mtibwa kabla hujaenda zako kucheza kwenye nchi za Asia na kwingineko. Dabi yachezwa na watu wanazungumza mambo mengi. Kwa hiyo ukiutizama unaweza ukasema nini kuhusiana na hili?
Kwanza tunasubiri dabi ije kuchezwa. Muhimu ije kuchezwa kwa sababu sasa hivi mambo viwanjani sio kunatosha tiketi online.
Muhimu ichezwe.
Kwa hiyo rudishwe mchezo. Yaani mimi bana sitaki maongezi, sio Tanzania. Game on, tunaitaka game ichezwe.
Ichezwe.
Saa ngapi, lini sijui.
Lakini
Game on wa Tanzania ndio furaha yao. Be honest, kwa sababu kuna watu wanatoka mpaka Arabuni, sio? Kuna watu wanatoka mikoani na magari yao, wengine walishafika, wamekaa hoteli, wengi tu. Pale uwanjani sio watu ambao Dar es Salaam watupu, unajua hilo. Wengi wao wanatoka mikoani na mpanda madaladala kwa sababu ya hizi timu mbili. Kwa hiyo lazima viongozi wajue umuhimu na wakati wa watu ambao wanakuja pale uwanjani. Anatakiwa wawe very serious, sio easy, kwa sababu ndio unakuta mtu ataongea hili, atasema hili kwa uchungu kwamba ile game on tusha plan, tutaka tuone, tu enjoy, tuone. Kwa sababu ndio timu zetu pendwa. Timu zetu pendwa. Kwa hiyo inatakiwa hiyo moto moto. Game on, game ichezwe.
game ichezwe.
Lini, saa ngapi watajua wenyewe.
Taswira sasa, taswira ya mpira wetu kwenye nje ya mipaka sasa, kwa Afrika, Afrika Mashariki na Kati, ugaibuni na dunia nzima, mechi ya Simba na Yanga imekuwa tayari ni kitu kikubwa.
Kubwa sana.
Umesema kwa mambo ya mitandao, kila kitu kipo wazi. Taswira imechafuka kwa kiwango gani? Au wewe unaona nini ambacho ujumbe umetumwa dunia na tutazamaje kuhusiana na Simba na Yanga sasa kukiona mechi mara ya pili ichezwe kwenye miaka karibuni?
Yaani kusema la ukweli, unajua, yani mimi mtazamo wangu unajua uko tofauti, Uko tofauti sana kwa sababu mchezo wa mpira watu wanafanya mazoezi ili kwa kujiandaa kwa sababu ya mechi. Hakuna kitu kigumu. Unajua game rahisi sana.
Kucheza rahisi.
Lakini mazoezi, maandalizi ndo magumu. Ndio yanawachosha watu. Hata kuna kuta wengine wanaacha mpira mapema sana kwa sababu huwezi kuperform bila kuwa na mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo kinachochosha kwenye mpira ni mazoezi. Kwa sababu mechi kama nilivyokuambia, kila mtu anaweza kucheza mechi. Wewe mwenye kamera, mechi unaweza kucheza.
Wewe kibonge hivi.
Unacheza kwa sababu si mechi, lakini performance sasa inatakiwa.
Okay. Hiyo ndio kizazi.
Na performance haiji kama hopo fit bwana. Lazima uwe fit ndio una enjoy ile mpira. Ndio maana unakuta man of the match. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nahisi ni kitu ambacho kukaa tukafikiria zaidi masuala ya mpira ili tuende mbali, kwa sababu kama unavyosema, kama uko Kongo, nusu ya Kongo nzima Yanga, au naweza kusema Kongo nzima Yanga, DRC Congo, I'm telling, kwa sababu kwanza wachezaji wao, kwa sababu katika timu ambayo inaongoza kuchukua wachezaji kutoka Kongo ni Yanga.
Kongo Diara. Kabisa.
Kwa hiyo wengi wao families nini mpaka leo wanaipenda Yanga, Yanga. Yani Yanga wao huambii kitu Yanga Afrika, Yanga Afrika. Kwa hiyo hii Simba na Yanga ni kitu kikubwa sana kwa Afrika. Lazima litambulikane hilo. Ina upana mkubwa sana. Warabuni kwa Asia, wapi watu wanaona Simba Yanga, this is big team in Africa. Kwa hiyo lazima kuwe na upana kama nilivyokuambia, watu waone mara mbili zaidi, sio kirahisi rahisi tu ije, sio kirahisi rahisi tu basi. No, no, no. Watu wanataka kuenjoy, watu na furaha zao, especially mwezi wa Ramadhani huu, watu wanataka burudani yao mpira, kutoka hapo ibada hivyo. Kwa hiyo lazima tuwe na muono wa mbele ili watu wafurahi, kusiwe na maneno mengi. Maneno ndio yetu, lakini mechi ichezwe lini, saa ngapi sijui.
Lakini mechi ichezwe. Lini za ngapi?
Sijui, lakini mechi ichezwe.
Kuna ukweli kwamba mechi ukiwa wakati unacheza klabu yako ya Yanga, ni kweli kumaandalizi ya kuelekea mechi ya mtani wa jadi inakuwa ni tofauti kabisa na maandalizi ya mechi yoyote kwa msimu?
Hapana, sio tofauti. Tofauti ipo kwa wanaotuzunguka, kwa maana ya viongozi pamoja na mashabiki. Mfano mechi ya Simba na Yanga tunacheza wiki ijayo. Tutachofanya sisi tutahama hapa tuende zetu Mwanza. Naenda kwa camp, lakini kule tunafanya mazoezi utakuta kuna watu wanalinda, wanaipa ukubwa ile mechi, sababu ile mechi kubwa inapewa upana wake.
Yale
Camp hamna kutoka, walinzi wanakuwa wengi, Yanga bomba wengi, mazoezi mnasapotiwa, unakuta watu gari nyuma mbele, mazoezi tu mna wiki nzima. Kwa hiyo ule upana, kwa sababu mechi kubwa, wanataka ku make sure kwamba wachezaji wao wako salama. Hoteli inakuwa nzuri kuliko mechi nyingine. Hizi timu zilivyo, hoteli inakuwa nzuri kuliko mechi nyingine, kwa sababu matengenezo ya mazingira ya ile mechi, kila mtu akapata matokeo. Tena hiyo Simba na Yanga, good hotel, yes, ndio zipo hivyo, kwa sababu nimekwambia hizi timu zina upana mkubwa sana, lakini watu wengi hawajui zina upana mkubwa sana.
kote kote
Kwa hiyo ni inakuwa ni tension ya hali ya juu, kwa sababu unashangaa kwa nini isiwe simple kama wanavyocheza na Mtibwa, kwa nini isiwe simple kama wanavyocheza na Kagera Sugar.
kubwa mno.
Tukaenda bwana game leo, let's go. Lakini Simba na Yanga kuna upana mkubwa, yani bwana vipi wachezaji wamo wote, kwa hiyo unakuwa tension, jamani hawa vipi, nimetaka ni perform pale, nikikosea hawa, yani hivyo. Lakini kama sisi tumekaa muda mrefu, tuna confidence, tunajiamini, kwa hiyo tukawa hatuna wasiwasi, na enjoy tu. Mimi nilikuwa na enjoy tu game.
Hakuna kitu kile ambacho unalikumbuka kwenye mechi ya dabi ambalo unasema da, kwa uzuri kwa ubaya, unasema ile tukio ni sitalisahau kwenye mechi ya dabi.
Na mimi tukio nilikuwa sisahau, kuna tukio moja ambayo mechi ya Simba na Yanga ndio mechi yangu ya mwanzo, ilikuwa Morogoro, ilikuwa knockout ile. Ilikuwa kuna ligi moja ya knockout ile.
Timu 8 ile.
Timu 8 ilikuwa Simba na Yanga, ndio mechi yangu ya mwanzo imetoka Mtibwa. Nakumbuka 2003, yes, kama 2003 kwa Morogoro.
3. 13. Ndio ligi inabadilishwa mfumo, ikalishwa ligi ndogo.
Ye mfumo. Ni mechi yangu ya mwanzo, kwa hiyo ni perform, lakini ile mechi ikawa draw. Kipindi kile mimi, Msajigwa, hivyo Mapunda, Mrisho Ngassa, intake yangu ndio tunaingia pamoja. Kwa hiyo ile mechi tukacheza well, lakini ikawa matuta. Kwa hiyo kuna matukio mawili nikawa siwezi kuyasahau. La kwanza nilikosa penalty, lakini nilikosa penalty na lakini washabiki viongozi wakasema wow, good performance.
Umekosa.
Kwa ile penalty yangu ikawa ndio mechi yake ya mwanzo ugeni na nini nini. Lakini ya pili kwenye mechi ile ikaja kuwa tulifungwa. Sasa ikawa hivyo, nafikiri ilikuwa penalty, sijui ilikuwa itoe ikawaje, washabiki wakataka yani kumpiga mle uwanjani hivyo, kumpiga hivyo Mapunda.
Vijana. Mapunda.
Performance ilikuwa sio nzuri yeye, sijui na Msajigwa. Kwa hiyo kwenye basi tena mule. Sasa uzuri kwamba mimi kipindi kile ndio kawa nimeingia kama captain, lakini ikawa Yanga kawa ananikubali. Kwa hiyo nikatumia nafasi yangu mimi wale kuwatuliza wale. Kaambia guys, tunaanza. Mkifanya hivi mimi kesho na mimi nitakuwa na wasiwasi na nyinyi. Huu mpira bahati mbaya imeisha, tujipange na mechi ijayo, tunataka ubingwa, tu focus na ubingwa. Si wageni sisi na wa Simba. Lakini nashukuru umati mzima wakanielewa. Wakanielewa wote. Sawa kapteni baba, sawa baba, sawa baba, tumesikia. Ongea nao ndani, ongea ndani, nikamwambia imeisha. Ndio tukatoka na basi.
Haki ya Mungu. Bwana, hivi ni vitu ambavyo hutavisikia pahala popote.
Hiyo ni vitu ambavyo siwezi kuvisahau.
Na maswali mawili naona dereva anakusubiri amechoka. Maswali mawili nataka niulize. Ni kiu yako mlikuwa mkikutana, awe mzawa awe mgeni, unasema leo mechi mbichi.
Timu yote vile, sio? Au unakusudia kwa
Mchezaji ambaye mkikutana kwenye mechi, mfano mbona mimi na Abdi kila siku sikukutana mechi inakuwa shughuli yake sio ndogo. Ni nani kaka, kama mmoja hata kama wawili tuambie, tukumbuke.
yani mchezaji ambaye alikuwa
Shughuli inakuwa kubwa.
anaishwa yani shughuli inakuwa kubwa kwamba hanipi fursa kwanza mimi. Anaitwa alichezea ligi ya hapa, alichezea ligi ya Zanzibar, nikakutana naye Muungano tu wakati na Yanga anacheza ligi ya Muungano na Kombe la Mapinduzi. Anaitwa ndugu yake Kasimu Isa Chimu, anaitwa nani yule? Alichezea timu ya Kikwajuni pamoja na Mafunzo wa Gereza.
Hatari.
Yani unajua kile ninapokwenda yani yeye hata kama kuna mtu anapita na mpira hapo mwenzangu, hata yeye anasimama na mimi, yule namwacha.
Hangaiki naye. Chama na Mogela hiyo.
Nikasema huyu jamaa vipi? Yani mpaka mimi unajua mimi ukinichezea hivyo, yani mimi timu ushaua. Haiendi. Kwa sababu timu inanitegemea mimi. Sasa wewe ukinifanyia hivyo, na nakumbuka ile mechi tulitoka draw. Kwa sababu ilikuwa hamna penetration pass, hamna foul, yani ninapokwenda mpaka mimi nikaweza foul. Mimi sijagi foul, lakini mpaka mimi nikaweza foul siku hiyo. Nampiga Pepsi zile nini, lakini yeye bado. Jina limenitoka. Limenitoka jina. Sasa hivi hayupo.
Lakini huyo hajacheza bara, ulikutana uko unakutana nyumbani tu.
Nikutana naye kama mechi za kule Mapinduzi, nakosa raha. Lakini ligi ya yeye bwana wewe babi tu.
Mara zote ni hivyo.
Mwalimu ananiambia wewe usicheze mpira, wewe mkalie yule asicheze tu basi, na kweli. Lakini huku tena nyingine ikawa normal sababu ikawa mimi na enjoy, najisahau na picha na naondoka hivyo.
Uko wewe tu. La mwisho kabisa David, nataka unipe wachezaji 11 ambao umecheza nao, haijalishi Yanga, Mtibwa, Zanzibar Heroes, ukiwa kisiwani, lakini unasema hawa ndo 11 ambao mimi nawakumbuka. Ukianza kwa goalkeeper mpaka nafasi ya mwisho, lakini na ukiwepo ndani. Goalkeeper gani ambao unaweza kumpa namba 1?
Goalkeeper namba 1 anaitwa Omar Ali,
Umecheza naye wapi?
akacheza Mtibwa, amecheza Mlandege. Shacheza Mtibwa, Mlandege. Namba 2 anaitwa Hilali Alfan, akacheza Mlandege. Namba 3 anaitwa Faisal. Faisal alichezea Moro United pamoja na timu ya taifa. Namba 4 na 5 nani Godfrey Magoli,
Wapi?
Mtibwa, Magoli. Namba 4 alikuwa Babesh Mlandege, hiyo alikuwa yeye senior wangu kidogo. Namba 6 alikuwa Saidi Mwarami Mazinyo. Yani wao nilikuwa na enjoyment kabisa.
Namba 6 ambaye kacheza sasa.
Yes. Namba 7 Mrisho Saidi Mwarami Mlandege.
Lazima timu gani? Ndio.
Namba 7 Saidi Mwarami. No, namba 7, sorry. Namba 7 Mrisho Ngassa.
Yanga hiyo.
Namba 8 mwenyewe. Namba 9 Haji Mwinyi.
Haji Mwinyi.
Haji Mwinyi kacheza Mlandege timu ya taifa. Namba 10 anasimama nani 10 anasimama Bweni Mwalala Mkenya.
Bwana wewe, bwana wa Kenya huyo nimemuona.
Bweni Mwalala 10.
Hatari sana.
11 Nurdin Bakari winga kuvunja wa Yanga.
Nordin dread kichwani wa time fulani.
Anavunja anaingia ndani.
Hiyo ndo dream team yako.
Timu yangu ambayo nikiitazama hivi kama nakuwa nayo sasa hivi, yani na enjoy mpira sababu wote watu wa mpira nimeweka.
Kabisa.
Nimeweka watu wa mpira na running kwa sababu ya penetration pass.
Au sio? Bwana, nembo kubwa ni Master Rim ambao wana mchezo wa mwisho wa tatu wanapiga katika
Yes, Master mdogo tu yuko mjini hapa. Na mambo mengi, mtu wa soka na enjoy.
Na imekuwaje rahisi kuwepo wewe Master Rim?
Mimi nipatikana kwa tabu rafiki yangu.
Bwana, ofa kubwa.
Yaani huyu kanipata kwa tabu sana. Kwa sababu kaanza Zanzibar kama bwana huyu mtu hayupo, yuko Kigamboni huyo. Fanya research. Sijui sasa hivi mambo ya mtandao. Ka search titi kaangalia na bwana yuko Kigamboni.
Akakutafuta.
Kaangalia simu, kapiga bwana, kaambia bwana niko busy. Wiki nzima nahangaika. Basi ndo mtoto mjana mjana mjini mjini, yuko makini understanding basi. Akatumia watu akaja kunibeba vuu.
Mpaka Master.
Nikakaa ofisini.
Ai.
Maisha yakaendelea.
Bwana kocha, shukrani sana mtu wa boli, na uzuri umepewa paka dereva. Mambo yako sio mabaya. Na mambo yako vizuri.
Dereva huyu hatari. Taratibu ananiondesha. Hataki pressure. I see fully. Umeona bwana?
Yani kwa concentration yake iko vizuri, ndani maji yapo, vinywaji, parking zake vizuri. Kwa hiyo mimi tena nipewe nini tena mwenzi?
Na maokoto yako vizuri.
Hii maokoto kawaida tu tena.